Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Hadija Hamis Raraj, amesema wakati umefika kwa Tanzania kuwa na sheria moja imara itakayosaidia kuharakisha uokozi katika majanga baharini na angani pale yanapotokea ili kunusuru vifo na maafa mengi yanayotokezea. Ni katika kikao cha kupata maoni ya wadau wa ACMZ na ACMT kuhusu andiko la mapendekezo ya kutunga sheria ya utafutaji na uokozi katika usafiri wa anga na majini kwa majukumu ya pamoja katika pande zote za Muungano. Ikisomwa hotuba ya katibu kwa niaba yake na naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Shomar Omar Shomar, anasema ni muhimu kwa sheria hiyo inayotarajiwa kutambua nafasi za jamii na wadau wengine wa sekta binafsi ili kufanikisha malengo yanayotarajiwa.
Kwa hiyo huu umuhimu wa kuwepo hii miongozo, kuwepo hizo sheria zitatusaidia, na sio kuwepo tu hizo sheria, zikikuwepo ni muhimu sana kujenga uwezo kwa wananchi na watendaji kujua, kuifahamu ile sheria, kufahamu mipaka, kufahamu nini kinatakiwa kifanyike wakati huo.
Flora Alphonse ni mkurugenzi huduma za uwanja wa ndege, Mamlaka Usafiri wa Anga Tanzania, anasema sheria hiyo itakayopitishwa itasaidia kutoa nguvu kwa kila taasisi husika kuweza kuratibu suala la utafutaji na uokozi, huku akiungwa mkono na mkurugenzi sera na utafiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Makame Machano.
Hii kwa kwetu itatusaidia kuratibu zoezi zima la utafutaji na uokoaji, kwa sababu sheria ziko katika taasisi mbalimbali, lakini inapokuja kwenye kuratibu zoezi zima la utaratibu wa kuokoa na utafutaji, sheria haipi nguvu taasisi yoyote kwa ajili ya utaratibu huo.
Baadhi ya washiriki katika kikao hiki cha siku mbili cha utoaji wa maoni wanasema kukosekana kwa sheria inayotoa nguvu za utekelezaji na ushirikishwaji huchangia kukosekana ufanisi wakati wa kutafuta na kuokoa ajali za majini na za anga.
Kubwa zaidi kwamba ni kuangalia jinsi gani sheria itaweka utaratibu wa kuratibu vyombo vinavyosimamia na kudhibiti masuala ya usafiri wa anga pamoja na bahari, jinsi gani vitaweza kushirikiana ili kuweza kunusuru pale ambapo itatokea majanga ya ajali.
Itasaidia kwa pande zote mbili baina ya Tanzania bara na Zanzibar katika njia nzima ya kuweza kuokoa maisha ya watu pamoja na mali zao kwa haraka sana.
Changamoto ambayo tunaiona sisi ni kwamba tunaona kwamba kwa sasa hii shughuli ya uokoaji ni kama inafanyika kipande vipande, taasisi mbalimbali hazina muungano. Yaani kitu kinachokosekana hapa ni muunganiko au utaratibu wa pamoja wa kisheria, na kila taasisi inafanya mambo yake.
Mategemeo ya kikao hiki kwa maoni yaliyotolewa hapa ni nafasi ya watunga sera kuona haja ya kufanya hivyo ili sheria ipatikane ya kusaidia kutafuta na kuokoa angani na majini pale dharura inapotokea. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZAN TV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.